Moses Wahisi, KTN Michezo.
Mchezaji wa gofu humu nchini Dismas Indiza amedai kwamba huenda mwaka huu Mkenya akatwaa taji la Kenya Open ambalo limezidi kukwepa Wakenya tangu kuanzishwa kwake. Mchezaji huyo ni miongoni mwa wachezaji 156 ambao watashiriki kombe hilo. Kwingineko, kampuni ya Safaricom imetoa ufadhili wa shillingi millioni 3.5 kwa kombe hilo la Kenya Open.
Kwa muda mchezaji wa gofu Dismas Indiza amekuwa akishikilia matumaini ya Kenya kushinda taji la gofu la Kenya Open. Mchezaji huyo kutoka Mumias amekuwa akishiriki kombe hilo kwa muda wa takriban miaka 20 na mwaka huu anahisi kwamba Wakenya wana fursa ya kushinda makala ya 49 haswa baada ya matokeo mazuri katika mashindano ya KCB Karen Masters.
Kenya tutafanya mzuri kwa sababu vile niliona wakicheza Karen Masters wamecheza mzuri kama Craig Snow wamecheza mzuri. Mimi sikucheza mzuri, nilicheza plus one jana. Lakini sasa leo mimi naona nipumzike kidogo, alafu kesho sasa nianze kucheza pro-am. Nafikiri hivyo kwa sababu mimi naona tulicheza karibu, tumecheza wiki 3 mfululizo tukifanya mazoezi na tukicheza tukiambiwa mpaka ukuwe na target ya kucheza.
Mkenya aliyekaribia kushinda kombe hilo ni Jacob Okello mwaka wa 1998 alipomaliza katika nafasi ya pili. Mwaka huu Indiza ambaye alimaliza katika nafasi ya 38 mwaka jana anatumai kwamba wachezaji kutoka humu nchini watatimiza matarajio ya Wakenya.
Tuseme tu tuachie Mungu tu, waniombee mzuri kama tutafanya wote pamoja, Wakenya wote tukue pamoja, tucheze tuone kama tunaweza jaribu kukaribia hii wazungu hii. Golf mimi siwezi sema chochote kwa golf. Golf ni mimi sasa nimemaliza ndio nasema asante au kushukuru Mungu sasa nimemaliza.
Huku bingwa wa mwaka 2009 Gary Boyd, bingwa wa mwaka 2010 Robert Dinwiddie, bingwa wa mwaka 2014 Jack Ross na bingwa wa mwaka jana Sebastian Soderberg wakitarajiwa kushiriki, Indiza anaazimia kuwapa ushindani wa aina yake.
Golf sio ati ile unaweza fikiri bila inafanyika bila anafikiria, inakuwa ngumu kidogo. Inaweza kuwa 50-50, anaweza jaribu ama akose. Yeah.
Makala ya mwaka huu yatawashirikisha wachezaji 156 kutoka nchi 28 na mshindi anatarajiwa kutua shilingi milioni 3.5. Kwingineko, kampuni ya Safaricom imefadhili kombe hilo la Kenya Open kwa kutoa shilingi milioni 3.5. Kampuni hiyo itasaidia kwa kutoa huduma za mawasiliano kwa muda wa mashindano hayo.